Idadi ya watu wengi ulimwenguni, hasa wale wa Amerika Kusini, Kaskazini pamoja na Ulaya, wamekuwa na utamaduni wa kuchora tattoo kwenye miili yao. Na kwa mara nyingi watu hao wamekuwa ni wanamichezo wa kutoka sehemu hizo kama vile Arturo Vidal, Neymar, Dani Alves na wengine wengi. Tukirudi huku kwetu Afrika Mashariki, katika nchi ya Tanzania, hasa kwa upande wa soka, ni mara chache utawakuta wachezaji ambao wana tattoo kwenye miili yao, lakini wengi wao ambao wanakuwaga nazo tattoo kwenye miili yao ni wale wa kutoka nje ya bara la Afrika na Waafrika wachache wanaotokea sehemu za magharibi. Sasa kutana na mchezaji anayecheza soka lake la kulipwa hapa nchini, Yvan Mballa, raia wa Cameroon anayekipiga katika klabu ya Azam FC akitokea katika klabu ya Forest Rangers ya Zambia. Tattoo zake mwilini zina tofauti na anaeleza kuwa kila tattoo zina maana yake.
Only God can judge me.
Yeah, only God can judge me is about his meaning, like everything you make in the world, you just pray for one God. You ask him to forgive you, and everything you make bad for people. Is why I make this tattoo. Now this one is a cross for him, the way he's dead for us. Now this one is for my grandma. Yeah, the name is Mary. This is the key. This is the watch for her, and the way is dead. She's dead. Now this one is for Mary. They pray every day. You're supposed to pray. Now this one is a flower for my wife. Yeah, and this one is a cross also. This is for me, the way I do football. This is my star. This is for Africa. Always for the fun for Africa. This is Mary. This is Mary. And this is for my mom. I love my mom and the name Augustine and the birthday day. Yeah.
Yeah,
Now this one is a Psalm 23. One chapter, Psalm 23.
yes.
Yeah.
This one,
This is me, the Lions and King.
Lion King.
Yeah, for Indomitable Lion in Cameroon. Now this is my name, my full name.
Yeah, your full name.
Yeah.
Okay, thank you.
There's a lot of tattoo which means a lot of Christians.
Yeah, I'm a Christian. I always pray for God and ask Him to help me for everything.